Taabu, unataka kunisimamisha kuurithi huu msitu?
Nataka kuimaliza kazi iliyonileta kwenye huu msitu. Utawala wako umechosha kila moja ndani ya msitu huu.
Pete hii ni ya kichawi na inaonekana ina nguvu zaidi.
Taabu, nimekuonya kuingilia kazi yangu. Nakupa siku moja ukuwe umeondoka kwenye huu msitu.
Lazima nikamilishe.
Ni kweli pete hii ni ya maajabu na iko na nguvu.
Malkia, hatuna uhakika ya waliopo Tata na Fatma.
Hawaonekani ulipowatuma kumlinda Taabu.
Kazi tayari imeanza.
Taabu anakaa kunisumbua sana. Wacha nikatafute wataalamu wanisaidie.
Kazi yetu ni kutaalamu na kutafiti mambo yote ya kichawi. Hatupaswi kushindwa na lolote linalohusiana na uchawi.
Ndiyo mkuu, kinachotoka kwa msitu ni uchawi.
Tunaishi kwa uchawi.
Msiogope, sijakuja kwa ubaya. Nataka mnisaidie kuhusu uchawi.
Unataka tukusaidiaje, mfalme wa msitu wetu?
Kuna pete ya kichawi inayonitishia na kutaka kuurithi msitu huu. Pete ya kichawi?
Yesu, una nguvu zaidi kumliko Taabu, ila si zaidi ya pete hiyo.
Kwa hiyo Taabu ana nguvu kuniliko?
Hapana mfalme wetu, hatumaanishi hivyo. Kinachomuweka Taabu kwenye huu msitu ni pete aliyoivaa.
Ninahitaji pete hiyo. Nitawezaje kuipata?
Hapa ndio mwisho wa uchawi. Lazima utasaidika. Hata Taabu haelewi pete ile. Lazima atutafute ili tumwelekeze jinsi ya kutumia.
Sasa napata nafasi ya kumwangamiza na nimuondoe kwenye msitu huu.
Sio kwa urahisi unavyofikiria. Ana nguvu za ziada.
Sina cha kunitishia. Ninachohitaji ni pete ya kichawi.
Itabidi tuongeze nguvu pete aliyovaa Taabu, kwa sababu ndiyo tegemeo pekee la huu msitu.
Pete hii ni ya kichawi. Kama ina uwezo wa kumsimamisha Mateso, kweli lazima ina nguvu. Itabidi nijue jinsi ya kuitumia. Acha nikawatafute wachawi ili wanielekeze jinsi ya kuitumia.